WACHOKONOZI.
Bwana, kwenye visa vya Sunday School na visa vya Sabbath School, shule ya Sabato, na uchambuzi wa watu waliojifunza Bible nini hizo, wanasema kuna siku ya mwisho
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu Biblia umeisoma na of course sio wageni kwenye hii kitabu.
Mm.
Moja ni kitabu ambacho kimepokelewa Afrika na tumekisoma, sema kikamilikiwa na mifumo ya kidini, lakini ni kitabu kama kitabu kingine, na sio tu Wakristo wanakisoma, watu tofauti wanasoma hii kitabu.
Mm. Yeah. Mm.
Hii siku ya mwisho tunaitathmini vipi? Ni kwa nini iitwe siku ya mwisho? Na ni kweli ipo?
Kwanza watu wanapokuwa wanazungumza siku ya mwisho, hiyo story sana sana imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Nadhani ni hapo Ufunuo 20 ndio inaitwa Judgment Day. Sio siku ya mwisho, ni siku imeandikwa kama siku ya hukumu.
Siku ya hukumu.
Sasa hii siku kwanza iko contradictory. Kitabu ndio maana nasema mara nyingi Biblia sio kitabu cha kila mtu, ni kitabu cha watu wenye upeo. Kwa uelewa wangu mimi, hakuna mtu yote wa kidini anayeweza kusoma kitabu cha Ufunuo akakielewa.
Mtu muumini wa kawaida, kitabu cha Ufunuo kama Ufunuo.
Muumini wa kawaida hawezi kuelewa. Kwa mfano, kama ukisoma kitabu cha Ufunuo, kuna sehemu inakwambia kisha nikaona kiti cha enzi cheupe kikishuka kutoka mbinguni na yeye ameketi pale.
Cheupe. Nani kakichonga? Nani kachonga hicho kitu?
Kiliposhuka kile kiti, mbingu na ardhi zikatoweka.
Ndio, Ufunuo 20 hiyo nadhani.
Ufunuo 20 hiyo. Mbingu na ardhi zikafanyaje?
Zikatoweka.
Zikatoweka. Mbingu na ardhi zilipotoweka, baadaye wafu wakasimama mbele yake.
Wafu wanasimamaje?
Sasa mbingu na ardhi hamna, ila wafu wamesimama mbele yake.
Alafu mtu aliyekufa anasimamaje?
Hapo sasa ndio swali, ndio swali la kujiuliza kwamba je, ni wafu imeandikwa.
Ni wafu au wa dhambi? Lakini pale umeandika wafu.
Sasa ukisoma taratibu, mtu wa kawaida hawezi elewa concept iliyoko pale. Umeona? Sasa ndio maana nasema Biblia sio kitabu cha watu wa kawaida, kwa sababu kinajicontradict kwamba kiti cha enzi kinashuka, lakini mbingu na ardhi zinatoweka. Ina maana mbingu na ardhi, wafu wako ardhini kama watu wengi wanavyodhani, si ndio? Lakini mbingu na ardhi zinavyotoweka au hazionekani tena, wafu wanasimama. Wanasimama kutoka wapi?
Na unasimamia wapi?
Na mbingu na ardhi hazipo. Na hapa amesema kikashuka kutoka mbinguni, mbingu na ardhi zimeondoka. Kwa hiyo sasa hawa watu wamesimama wapi?
Labda hewani.
Wapi?
Sababu
Maana mbingu na ardhi ndio vinatengeneza hewa,
bila hivyo hakuna hicho kitu.
hakuna hewani. Sasa mbingu na ardhi zimetoweka mbele ya uso wake.
Yaani ukisoma hiyo Biblia kwa kutafakari na kureason sasa.
Hii ni philosophical, sio kitu ya kusoma tu unaanza kukemea shindwa.
Umeshachemka mzee.
Umepata? Alafu sasa unarudi kule mwanzo kwenye hiyo Kutoka 20 pale wanaita Judgment Day, wanakuambia kwamba malaika akashuka akiwa na funguo za kuzimu na mnyororo.
Alafu najiuliza hizi objects zote zinazotajwa
Unaona hiyo imagination?
nani kachonga? Mbinguni kuna washana.
Umeona hiyo imagination?
Je, mbinguni kuna wachongaji wa funguo?
Ehe.
Kicho kiti cha enzi kuna fundi seremala yupi kaunda?
Ehe. Si yupo mtoto wake? Ile mtoto wake wa nyumba ntovu yupo, yuko kule. Jamaa lilogoma kuondoka kwa baba yake, linaishi kwao miaka 2004 iliyopita.
I see. 2024
2024 liko kwa dingi yake bado.
iliyopita yuko kwa baba yake.
Ndio mtoto Idi yule. Unaona?
Kwa hiyo
Sasa swali unaangalia imagination kwamba anashuka na funguo, umeona, na minyororo.
Minyororo.
Imagination yote hii ni kutengeneza fear in your mind. Umeona bwana?
Ndio.
Alafu anaposhuka anamshika yule joka wa zamani Ibilisi.
Ibilisi.
Unaona hiyo imagination? Kwa hiyo watu hawachukii nyoka kwa sababu nyoka ni mbaya. Ni imagination iliyojengwa kwenye Ufunuo na Mwanzo.
Hapana. Okay. Ndio maana nyoka anaonekana ni kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu, katili, kiumbe kibaya.
Yaani maana yake ndani ya nyoka kuna shetani.
Ehe.
Kuna shetani limo ndani.
Ndio awareness watu walionayo. Umeona bwana? Haya, kama hiyo haitoshi, Anakuambia kwamba huyu jamaa joka la zamani Ibilisi atafungwa miaka 1000 na minyororo.
Mm. Mm.
Simenipata?
Mm.
Atafungwa 1000.
Miaka 1000. Mhm.
Umeona?
Mm.
Alafu hiyo miaka 1000 yenyewe akimaliza kufungwa atafunguliwa tena, adanganye wafu watakao kuwa wamefufuka,
Mm. Mm. Afungwe miaka 1000 atatoroka aende dunia nyingine.
kwamba anaweza akatoroka, ndio maana anafungwa.
Eh?
Umeona?
Anatorokea wapi?
Hapo sasa ndio swali unatakiwa ujue, yani ujue kwamba this is philosophy.
Eh, kumbe hii sio story ya kusoma.
Umeona? Na ni literature hii. Kwa hiyo unatakiwa uelewe beyond that.
Yaani kama dunia shetani yuko kwenye hili ulimwengu.
Yes.
Ehe. Hiyo kufungwa.
Yes.
Afungwe, atorokee aende wapi?
Anafungwa ili asije akatoroka.
Ndio maana halisi ya kufungwa
Sasa ndio hapo mtu lazima ajiulize, je, kama anafungwa, anafungwa ili asije akatoroka akaenda wapi? Na kwa nini huko wapi hatujawahi kuambiwa ni wapi?
ni wapi?
Ili twende tukapaone.
Lakini wanasema kufungwa mnyororo haimaanishi kufungwa kweli. Wale watu wa Bible walio tafsiri sasa, wale watu ambao wanaichimbua, wanaosema wamesoma Bible commentary, wanasema kufungwa kwa mnyororo maana yake watu wafu wote, yani watu wote watakuwa wamekufa, kwa watabaki mwenyewe ulimwengu mzima. Huko ndio mnyororo, ndio maana ya mnyororo. Mm.
Alafu anatupwa kuzimu.
Baada hapo si ndio atatupwa kuzimu.
Unajua anafungwa alafu anatupwa kuzimu miaka 1000.
Mm.
Miaka 1000 inapoisha anafunguliwa tena awadanganye mataifa.
Mm. Okay. Yaani hao mataifa sasa watakuwa wamefufuliwa.
Hapo ndo swali unatakiwa ujiulize.
Eh.
Mataifa watakuwa wamefufuliwa, mataifa pande nne.
Wale wafu sasa.
Ehe, anafunguliwa tena ili awadanganye.
Mm.
Swali la msingi la kujiuliza, hawa mataifa wakigoma kudanganywa,
Kwamba wameshashtukia mchezo.
wameshashtukia dini
Kwamba maelfu na mamilioni ya watu wote watakuwa na akili moja.
kama mchanga, hesabiwa ni kama mchanga wa bahari.
Se ni mamilioni.
Wakigoma kudanganywa tena,
Mungu atakuja wachukue.
je, atawachukua atawaacha?
Wanasema mlango wa rehema umeshafungwa kwao.
Ila wanasema ni mwingi wa rehema Mungu.
Eh?
Kwa kama ni mwingi wa rehema, hata mlango ukifungwa kuna namna anaweza kufanya manuva.
Kuna watoto wangu za jioni, jua linapozamazama hapa.
Dakika za jioni anaweza kufanya jambo. Dakika za nyongeza anaweza kufanya jambo kama alivyofanya Ninawi.
Okay, watu walilia.
Kule alimtuma Yona.
Yona alimtuma kule.
Kule aende kuwaambia Ninawi inacho.
Unajua sasa hii Biblia hatujadili kama Wakristo au Waislamu.
Yes.
Tunajadili kitabu na stori zake tumezikuta. Yaani sasa hivi tumeokota Biblia sehemu, tunajadili hizi story. Kwa hiyo sisi sio Wakristo wala sio Waislamu, ila tunajadili story na hadithi.
Umeona? Sasa swali la msingi linakuja, Biblia inatuonyesha kwamba Ninawi kule watu walifunga wakamlilia Mungu wao, Ninawi haikuteketezwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unabii haukutimia.
Mungu haukutimia. Kwa hiyo unabii kumbe unaweza usitimie.
Swali, kwa sababu yes, tunapojifunza vitu lazima tuangalie na reference.
Mhm.
Tayari tuna reference kwamba unabii haukutimia.
Mm.
Umeshanipata?
Mm.
Unabii haukutimia Ninawi.
Haukutimia.
Watu walifunga na kuomba wasamehewe,
Mm. Kwa hiyo neno la Mungu likapita bure.
likapita bure, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema.
Wa rehema.
Sasa swali la msingi, reasonable question, kwamba je, hii siku ya mwisho ambao wanaita ya mwisho hii ya hukumu, hawa watu ambao shetani akifunguliwa wadanganye, wakigoma kudanganywa,
Mm. Mm. What next?
maana yeye ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo neno la Mungu tena hapa litapita bure.
Kwa
Kwa hiyo wanaotarajia, na hii unatakiwa uweke kama suspense kwenye akili yako, wanaotarajia kwamba shetani akifungwa miaka 1000 akimaliza akifunguliwa, kuna kuchomwa kunaweza kutokea, unabii unaweza usitimie, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, anaweza ka change mind any time,
Mm. Kwa sababu watu anaweza ka change mind. Watoto wake akawaonea huruma.
akawaonea huruma.
Kama Ninawi.
Kama Ninawi, tuna refer Ninawi tayari, tuna refer.
Wewe tuna refer. Okay. Point of reference.
Unajua mahakamani lazima turefer, fulani alifanya kosa fulani akahukumiwa hivi.
Kifungu cha sheria hiki.
Kwa kama Ninawi walinusurika, hata hawa watu wanaweza kunusurika wanaotaka kuchoma.
Lakini kuna scenario nyingi za Mungu wa rehema ambazo amezifanya huko nyuma kwa mujibu wa kitabu hichi.
Yes.
Kuna scenario nyingi.
Yes.
Nadhani kuna scenario nyingi kazifanya huko nyuma, hatuwezi qualify kwetu tukaona
Ni mwingi, tutumie Ninawi kwanza. Yeye ni mwingi wa rehema.
Ninawi kwanza. Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo watu wanaotarajia kuchomwa hii siku ya mwisho.
Lakini pia kuna pointi ya reference ya 7 mara 70.
Yes. Yes.
Ye ni nani amesamehe mara moja tu?
Yes.
Kwa nini asiendelee kusamehe huko?
Atasamehe, maana ni yeye mwenyewe anasema 7 mara 70. Kwa hiyo hii inaweza labda hii labda tuweke wazi.
7 mara 70 ni ngapi?
Wale ndugu zangu ambao mnatenda dhambi mkingoja kuchomwa, la kutokea linaweza la kutokea dakika za jioni kama kule Ninawi. Hili ni neno tunawapa la Bwana. Kwa hiyo endeleeni na dhambi. Ile siku ya mwisho tunaweza kumshawishi kama Ninawi. Yaani tutende dhambi ila tukijiandaa
Unaweza ukapata bahati ya mwisho
kumshawishi atusamee kama Ninawi.
kama
Kwa wale watenda dhambi wote mnaotenda dhambi, chukueni reference ya Ninawi, hawakuchomwa, walisamehewa.
okay. Japokuwa alitabiri
Japokuwa utabiri ulitabiriwa wanaenda kuangamizwa.
kabisa,
Kwa hiyo hata hapa ni kutenda dhambi ila ukiwa umebakiza ushawishi
unakuona kuna kausasa.
wa kumshawishi mwingi wa rehema.
Sio kwamba unawaambia watu washawishi watende dhambi ese.
Umeona? Sasa kingine ni kwamba issue inakuja kwamba wafu watasimama wakati ambao mbingu na ardhi zimetoweka mbele ya uso wake. Swali la mtu wa kawaida anatakiwa ajiulize, wafu wanasimama wapi?
Alafu wafu watasimamaje huku wamekufa? Inayosimama ni wafu au mifupa?
Hapo sasa kwenye Biblia ya Kiingereza anasema the dead, wafu, maiti tuseme,
Yaani mifupa, maiti zinasimamaje?
zitasimama.
Aje?
Sikio zitasimama sasa.
Kwa uwezo wa Bwana.
Wewe si uelewe zitasimama.
Kwa uamini.
Hapo hutakiwi kuweka biological reason. Wewe unatakiwa tu kuelewa watasimama. Na sio wa dhambi, wafu.
Wafu sio wa dhambi, ni wafu watasimama.
Wafu watasimama. Alafu sasa wakishamaliza, kuzimu ile ile ambayo jamaa alitupwa inachomwa kwanza.
Kuna kuzimu na mauti.
Na mauti vinachomwa.
Sasa hiyo mauti ni nini?
Sasa ndi hapo ujue mauti ni kakitu. Kakitu fulani.
Na kuzimu
Na kuzimu na kenyewe ni kakitu.
ni kakitu fulani.
Kwa hiyo wafu hawezi kuchomwa mpaka mauti imechomwa. Sikiliza hiyo concept. Mauti itachomwa na kuzimu itachomwa. Alafu ikimaliza wafu nao wanachomwa. Sasa swali linakuja, mauti imeshachomwa, alafu tena na wafu wanachomwa. Je, wafu watakufa?
Wanakufa mara ngapi huku tayari ni wafu? Na watafia.
Na watafia wapi na kuzimu imechomwa?
Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye fakti. Kwa hiki kitabu kama mtu una akili ndogo huwezi kusoma ukakielewa.
Yes. Sio kitabu cha waumini.
Ni kitabu cha
Hii ni philosophical book. Kuna watu wanaweza wakahisi labda tunazungumza stories, labda nitumia kaka Biblia ka Kiswahili.
sio kwamba hatuna Biblia, kuna Kiingereza pia hapa.
Aha. Watu wanaweza wakahisi kwamba tunatumia. Ukisoma hapa inasema Ufunuo 20:11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye akatie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo.
Wafu sio wa dhambi, ni wafu.
Wafu
Wafu wanasimamaje?
wakubwa kwa wadogo. Sasa sijajua ni ukubwa wa mwili au ukubwa wa matatizo yao, sijaelewa.
Au ukubwa wa nini?
Mimi hapo
Yaani kwa nini wafu wasimame? Maana yake ni nini?
Na wafu wanasimama. Sikiliza vizuri. Vikafunguliwa. Wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Wafu wamesimama mbele ya kiti cha enzi.
Wafu hao
Wakati huo mbingu na ardhi zimetoweka.
zimeenda wapi?
Kiti cha enzi kiko wapi?
Mbingu na ardhi zimeenda wapi?
Zimeondoka.
Wapi?
Zimekimbia uso wake.
Aliyeketi kwenye kiti cha enzi.
Kiti cha enzi cheupe. Zimekimbia, hazipo. Hasa swali, wafu wanapokufa wanaenda ardhini, wanaenda mbinguni, au kuna sehemu wanaenda?
Kwa sababu ardhi oyo.
Wachokonozi.